Wakati tunakabidhiwa mtaa kama watawala, ulikuwa ni mtaa ambao ni lugha ngumu nitaisema, lakini itakuwa ndivyo ilivyokuwa. Ulikuwa ni mtaa ambao ni kama jalala la kutupa taka za maiti. Kila asubuhi watu walikuwa wanaokotwa wametupwa mtaa wa Kidole. Mimi na viongozi wenzangu ambao tulipewa dhamana ya kusimamia, tukakaa tukasema inawezekana kusitupwe taka katika mtaa wa Kidole. Nikafuata viongozi wa ulinzi na usalama wa wilaya, OCD, tukaongea, tukakubaliana, akanipa msaada mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha Kidole inabaki salama. Na kwa namna pekee nilipokea ushirikiano mkubwa kutoka OCD Chanika na viongozi wengine wa usalama kwa ajili ya kuhakikisha hili linapotea. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hata sasa Kidole iko salama kwa asilimia 90. Miaka yote mitano ambayo tumekaa ofisini, barabara katika mtaa wa Kidole zimekuwa salama tangu tulipoanza na hata tunapomaliza, tukiwa tunazirekebisha, tunazikwangua ambazo zinahitaji kuwekewa kifusi, tunaweka vifusi. Kwa hiyo barabara ziko salama, hata tunapoongea barabara ziko salama, hamna sehemu ambayo haipitiki. Kwenye upande wa elimu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tangu miaka 60 ya uhuru iliyopita uongozi wetu tumepata eneo la kufidiwa shule ya msingi na tukapata hela ya serikali tukalifidia, lakini baada ya kulifidia pesa ikatolewa kwa mkurugenzi wa halmashauri, wakati ule ilikuwa ni halmashauri ya manispaa ya Ilala, tukapata shule ya msingi Kidole kushirikiana na diwani na mbunge wetu wa jimbo la Ukonga. Shule ikawa imepatikana na hata sasa ilianza na madarasa 6, mtoto akaanza kusoma, lakini kwa upendo mkuu wa mama ametuongeza madarasa 4, ameongeza na matundu 10 ya vyoo na tayari vimekamilika na watoto wanaenda kupata huduma.